Kweli.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsifu mu'min akasema almu'minu mir'atul mu'min, mu'min ni kioo cha mu'min. Ndugu yangu Shafi, hadithi hii inathibitisha mambo matatu manne.
Naam.
Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema mu'min ni kioo cha mu'min mwenzake, ni ishara tosha kuonesha mtu hata ajitathmini vipi hawezi kugundua makosa yote aliyokuwa nayo mpaka pale atakapoambiwa na mwenzake.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Kweli.
Wewe utajiona mimi niko sawa, lakini ukienda pale kwa kioo utagundua kweli kumbe kuna tembe tembe ya mchele mbakia kwa ndevu zako. Kwa hiyo mtu hata ajitathmini vipi hawezi kugundua makosa yake yote mpaka pale atakapoelezwa na mwenzake.
Naam.
Faida ya pili tupata kwa hii hadithi ni kuwa mu'min alipokuwa kioo cha mu'min kuonesha waumini wote kila mmoja na makosa yake. Hakuna mu'min ambaye kwamba ana makosa, kila mmoja na makosa yake.
Kweli.
Ndio ukaona Allah katika Qur'an anasema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Nyote waumini tubieni, kwa sababu waumini wote wana makosa. Na Mtume akasema almu'min mir'atul mu'min,
Bali akasema kullu ibni adama khata.
kila binadamu ni mwenye kukosea.
Naam.
Kitu cha tatu, wallahi leo tunaishi na watu ambao kwamba wameshindwa tabia nzuri. Hata kioo kina tabia nzuri. Kioo hakikutangazii aibu zako mbele ya watu, bali kioo kitakueleza aibu zako ukipwekeka na kioo peke yake. Pale utakuwa nacho ndio kitakwambia wewe una tatizo hili, wewe una shida hii, basi utajua makosa yako na utaenda zako. Lakini leo watu wakikuona una makosa wanatumia yale makosa kukudhalilisha katika jamii.
Kweli. Kweli, ambapo sio nasaha ni fedheha.
Sio sana ni fedhea. Ndio kaona Imam Shafi rahimahullah ta'ala, na wewe uko hapa ni Shafi Abu Bakar, alisema ta'ammadni binushika fi infiradi wajannibni an-nasihata fi al-jamaa fa inna an-nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda istima'a fa in khalaftani wa 'asayta amri fala tajza' idha lam tu'ta ta'a. Kusudia kunasi mimi nikiwa peke yangu, hakika nasaha zako mbele ya watu ni kunikejeli na kunifedhehesha.
Naam.
Siridhiki kusikia kejeli zako na fedheha zako na nifedhehesha mimi. Iwapo utakhalifu maagizo niliyokupatia, basi na mimi sitaridhika kukusikiliza nasaha zako. Watu wamesahau kwamba nasaha ni ibada. Wameona nasaha ni kana kwamba ni logo fulani, mtu akiwa nao ndo ataonekana yuko na msimamo wa dini. Akikosa logo hiyo ana msimamo wa dini.